Mambo ya zawadi. Ngoja niangalie zawadi gani umeniletea hapa. Naona ni mambo ya matunda haya.
Ili upate kufanya kazi vizuri, upate nguvu.
Kwa kweli asante kwa kweli. Tena nashukuru kwa kunijali.
Kawaida tu, inakuwa tunasikia raha nikikujali.
Kwa kweli asante kweli. Asante kwa kunijali. Tena asante, tena asante kwa kweli.
Kawaida.
Kwa sababu ni watu wachache sana wana moyo wa huruma kama wa kwako. Mwenyezi Mungu akuzidishie palipotoka ili paongezeke vingine.
Amina, amina kabisa kwa dua lako. Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Leo sitakwambia, nitakwambia siku ingine.
Mimi naona kama unaniweka moyo juu.
Wala usiwe na wasiwasi, ni vya kawaida tu.
Ni heri kweli.
Ni heri.
Haya, kama wewe umeamua kwa leo, usiniambie, utaniambia siku nyingine. Hamna shida, cha muhimu tu ni afya na uhai, tuko salama inshallah.
Inshallah. Siku ingine.
Hamna shida.
Sasa nikuache endelee na kazi zako.
Kwa kweli nashukuru kwa ujio wako. Ukienda hata nyumbani hamna shida. Hata mimi endelee na mambo mengine hapo, najimalizia kibarua cha watu.
Tutaonana inshallah.
Haya, inshallah.
Habari watoto wazuri.
Salama, umbea, leta mpya.
Salama cha umbea.
Hapo kwenye ubuyu sasa. Yaani na habari kama K2 anakula tunda la Prince.
Tunda? Tunda gani? Kwani Prince siku hizi anauza matunda?
Hapana, yaani nilikwambia kiufumbo sasa mwe mnakuwa mnataka taarifa sasa, taarifa zote ndio sasa nataka niwape ubuyu.
Ndio utupe. Tunataka.
Yaani tunda hilo, yaani hilo tunda namuona Jojo.
Makubwa eh?
Ndio hayo tu.
Ikakuaje?
Yaani hivi Jojo halali ya K2.
Ah?
Hey, ndo hivyo.
Makubwa.
Hebu na mimi nipeni basi. Itoe.
Hey, makubwa. Lakini ndugu yangu nikwambie sasa. Tu habari hizo zinazaga hapa mtaani kwetu kama karanga.
Niambie sasa.
Shoga yangu, huyu ana lolote. Twenzetu tu, mimi naona ana jiki.
Vitoto vimetolea wapi habari hizi? Maana kila mtu nikimpa umbea wangu unakuwa mchungu, maana huyu mtamu hata kidogo. Ama nyota ya umbea imeisha.
Nilikuita hapa ili nikupe shukrani zako.
Usijali, hizo ndo kazi zangu kabisa.
Naona ulivyofanya jitihada kubwa sana mpaka mimi kufanikiwa.
Ndio.
Sina budi kusema asante. Maana umenitendea kazi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimeshindwa. Nilimfukuziaga sana lakini nimeshindwa.
Lakini mimi kazi yako naona nimefanya ikawa nyepesi.
Na ndio maana nimesema asante kwa kile chombo ambacho nilikuwa nafukuzia kila siku mpaka sasa ninacho.
Mtoto ni wako kabisa.
Ule mtoto atafurahia maisha, ataenjoy. Mawazo alikuwa nayo nitasababisha mimi amuishi.
Mimi nishamwambia kabisa. Nishamwambia kabisa kwako ondoe shaka.
Inabidi iwe hivyo. Asije akachukulia kama mume wake wa
Hawezi kufanyisha na ule fukara. Hivi ni mwendo wa mabosi tu, wa maskini hapana.
Ya, hapa duniani ni hela. Hauna hela, hauna chako.
Hauna chako kabisa.
Kwanza hivi wako unaishije kwanza?
Sawa hata kusema. Acha tu nifichie aibu ya mwenzangu.
Wala. Unajua nikwambie kitu. Usisikie nimesema pesa ni kila kitu. Lakini sisi wote hatujaambiwa kwa matajiri.
Najua.
Lakini sisi matajiri tumeambiwa kuchukua vyovyote vile tunavyohitaji. Ndio maana nimemchukua mke wake.
Wewe mke ndo ashakuwa wako hapo sasa, ni wewe ndo utajua kufanya huko mbele. Ila tu che naomba usiniangushe.
Kwa mimi kukuangusha, labda sikuwahi kumfukuzia sana, lakini kama niliwahi kumfukuzia, kamwe sitokuangusha.
Usiniangushe kabisa. Kwa maana ukiniangusha kwa sifa zenye shampa sifa zako, utakuwa umeniangusha kiasi kikubwa kwa kweli.
Wewe kuwa na amani. Hakuna kitakachoharibika.
Mimi nakuamini. Sema acha nikuache kwa sababu leo niko na wageni, niwahi.
Okay. Hata mimi mwenyewe sina muda mrefu hapa. Nijiandae. Kuna mahali nataka niende kwanza mara moja. So baadaye basi.
Okay, poa, mna shida. Tajiri umepoa.
Sikwambii baba.
Hivi kweli mke wangu, hizi skendo zinazozagaa mtaani, maana kila pasi ukipita ni wewe, ni wewe tu. Hivi kweli basi hauwezi ukaachia hapo kweli mke wangu. Tambua kuwa kama mimi mume wako uko unaniaibisha, au mimi uso wangu mimi nitautia wapi? Kila ninapopita ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nihurumie basi mke wangu, kumbuka kuwa nakupenda mimi mume wako,
Mimi ndo wa kwanza akusema hapa. Hmm? Nakuuliza, mimi ndo wa kwanza kusemwa hapa?
sio wa kwanza.
Sasa
Kwa kweli kuwa na huruma mke wangu,
huruma gani?
maana mambo unayofanya sio mazuri kwa kweli. Mke wa mtu sio wa kubaki anasema sema midomo ya watu. Mambo mengine basi unaacha, unabadilika.
Sihitaji chochote kutoka kwako, si mapenzi yako, si chochote, yani sitaki kabisa. Hata nimeshakwambia sitaki unifuatilie, nimeshakwambia tafuta hela.
Mtihani
Alo, sawa, nitakujibu kesho.
huyo naye kupigana.
Nimeshakukataza, acha kufuatilia yangu hayakuhusu.